Katika namna ulivyowaona, wana uhatari gani kuelekea mchezo wa kesho, wekundu wa Msimbazi, kwa namna ulivyokiona kikosi chao?
Nafikiri offensively kwenye eneo la kushambulia Simba inawezekana akawa na wachezaji wengi ambao technically wapo vizuri, wengine wamejaliwa speed pia, maamuzi ya haraka. Kwa mfano Okra, licha ya kwamba anatokea zaidi ya katikati ya uwanja, lakini bado kiasi fulani naona kama amelimaster vizuri hilo eneo, na ukiangalia hata nafikiri ni goli la kwanza ambalo Simba alipata kwa kiasi kikubwa lilitokana na upishi wake. Yeye ndo alijaribu kurudi deeper kabisa na kuanza kulitengeneza lile goli from deeper. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji wao wengi Simba kuanzia katikati offensively wengi wamejaliwa ufundi wa kutosha sana. Angalia hata Chama jinsi ambavyo alipika goli la pili, composure ya hali ya juu. Na Chama nafikiri vitu kama vile kufanya sio tena story tena. Kwenye situation kama zile ashakuwa mara nyingi sana, kwa hiyo experience yake inawezekana ikawa inambeba. Kwa hiyo akiwa kwenye situation kama ile wala hahitaji kurush situation na wala hana wasiwasi wowote kwa ajili kwenye maeneo yale, kama ashakuwa muda mrefu na anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Lakini hata Okwa jinsi ambavyo aliingia, licha ya kwamba alifunga goli, lakini bado alikuwa anaonekana mchezaji mzuri. Sakho kila mtu anafahamu nini ambacho anaweza kufanya. Of course Kibu ni mchezaji ambaye huwezi kumtabiri sana. Saa nyingine anaweza akakupa goli mechi nzuri hasa kwenye unasema product yake ya mwisho, ama kwenye hiyo hiyo product yake ya mwisho bado saa nyingine anaweza akakudisappoint. Lakini season hii nafikiri Simba watakuwa na machaguo mengi zaidi. Kidogo wasiwasi wangu upo kwenye eneo lao la kujilinda, la kiungo, haswa wakiwa hawana mpira, pasipokuwa na mpira. Simba wanaonekana wanakosa ule kiungo ambaye yani pase ana uwezo ule mkubwa sana wa kuilinda defense yake, kwamba mimi ni namba 6 wa hii timu na mimi natakiwa niwe kwenye maeneo haya katika nyakati husika. Unajua lazima uwe na mtu ambaye ana experience ya kutosha kuwa kwenye hilo eneo. Anajua kabisa kwamba timu pinzani ikiwa na mpira sehemu fulani, mimi natakiwa niwe hapa. Kama namba 10 wa timu pinzani yupo sehemu fulani, mimi natakiwa niwe hapa, ili isiwe rahisi kwa kiungo mshambuliaji kuweza kuiattack safu yangu ya ulinzi. Kwa mshambuliaji pia plus winger asiwe na urahisi wa kuifikia safu yangu ya ulinzi. Na ni kitu ambacho kwa Simba nilikiongea muda mrefu sana baada ya kumsajili Victor Akpan. Nilisema kwamba Victor Akpan ni mchezaji mzuri sana, lakini bado Simba sijui akafikiria kwamba amemsajili Victor Akpan alafu ndo aende akaichukua nafasi ya Tadeo Lwanga moja kwa moja. Ni lazima wasajili mchezaji mwingine ambaye mwenye profile ya Tadeo Lwanga. Na kwenye mechi yao ile dhidi ya St George hilo tatizo lilionekana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wasiwasi wangu upo kwenye hilo eneo la kiungo la uzuiaji. Lakini hata ukirudi kwenye eneo lao la kujilinda bado limebaki vile vile, na bahati nzuri wameliongezea mtu ambaye moja kwa moja anaonekana ameongeza ubora Utara.
Utara.
Ana ile hali fulani ya kuwa namba 5 zaidi kushinda kuwa namba 4. Season iliyopita Simba alikuwa akicheza na Onyango na Henok, ni kama wote wawili walikuwa hawana ile subra kwamba mimi ndo natakiwa nibaki kwenye hii line, kwa mimi ndo ni control safu ya ulinzi.
Nani amtume mwenzake, nani asubiri?
Yes, ilikuwa inaonekana wanamkosa mtu kama huyo.
Yes.
Kila mtu anaonekana ana enjoy zaidi ile kuwa sharp zaidi kutoka kwenye ile eneo. Lakini ile situation ile ya St George walipokaribia kupata goli na Utara baada ya kumuona goalkeeper wake ametoka golini na yeye kurudi kwenye ile goal line na kuzuia attempt mbili ambazo zilihit on target upande wa Simba, inakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye yani yeye ana ile subra kwamba hata wenzangu ikitokea situation wamerush situation wametoka toka, mimi natakiwa niwe maeneo gani na naweza nikawa msaada kwa timu yangu.
Bwana, asante sana, tuagane na Azam TV pamoja.